Tutasimama wote na wimbo namba 110. Na hii kwaya itatuongoza. Baada ya hapo kwaya hii iliyoko mbele mtaimba wimbo moja, ndipo tutamkaribisha mchungaji. Karibuni. Tuombe. Mtakatifu, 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 Jehova mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka duniani na mbinguni, tunakurudishia shukrani tena Jehova kwa kutuwezesha tena kufika katika viwanja hivi siku hii ya leo. Mtumishi wako mchungaji atakaposimama kutoa somo, Jehova tunajikabidhi mkononi mwako na tunamkabidhi mkononi mwako. Kile atakachonena iweze kugusa mioyo yetu na wote tuweze kusogea karibu na msalaba wako na tuweze kukuamini Yesu. Tunakushukuru kwa sababu yote itafanyika kulingana na mapenzi yako, kwani tunaomba yote kwa jina lako Yesu, amina. Karibuni kwaya.
Zamani zile watu walipozidi, waliacha njia ya Bwana.
Kila mtu aligeukia njia yake asipate neno la Bwana. Neno la Bwana lilimjia Nuhu atengeneze safina, maana mwisho wa kila kilicho hai juu ya nchi umefika. Zamani zile watu walipozidi, waliacha njia ya Bwana. Kila mtu aligeukia njia yake asipate neno la Bwana. Neno la Bwana lilimjia Nuhu atengeneze safina, maana mwisho wa kila kilicho hai juu ya nchi umefika. Wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu, akawatwaa wasisikie sauti ya Mungu muumba wao. Hasira ya Mungu ikawaka, akagairi kumuumba mwanadamu asiyefuata maagizo ya muumba wake. Ndipo gharika ikaja ikaiharibu nchi, sawa na neno la Nuhu mtumishi wake Mungu. Ndipo gharika ikaja ikaiharibu nchi, sawa na neno la Nuhu mtumishi wake Mungu. Waliangamia watu wa zama zile kwa kupuuza maonyo. Dunia yenye watu mabilioni walipona wanane. Waliangamia watu wa zama zile kwa kupuuza maonyo. Dunia yenye watu mamilioni walipona wanane. Ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ndivyo siku hizi za mwisho. Watu wameacha maagizo ya Mungu, wageukia ulimwengu. Watu wanakula, watu wanakunywa na kuwaona tofauti, kama ilivyokuwa Sodoma Gomora, ndivyo siku hizi za mwisho. Ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ndivyo siku hizi za mwisho. Watu wameacha maagizo ya Mungu, wageukia ulimwengu. Watu wanakula, watu wanakunywa na kuona tofauti, kama ilivyokuwa Sodoma Gomora, ndivyo siku hizi za mwisho. Watu wajiona wenye hekima, huku wabadili mbele ya Mungu kwa mambo yasiyofaa ya tamaa ya mioyo yao. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uasi wote wa wanadamu wapinga kweli kwa ovu. Ikiwa zama za Nuhu waliangamia wengi kwa kuacha maagizo ya Mungu muumba wao. Ikiwa zama za Nuhu waliangamia wengi kwa kuacha maagizo ya Mungu muumba wao. Itakuwaje kizazi hiki cha mwisho cha kiburi na maasi? Rehema ingalipo bado tugeuke tumrudie Mungu. Itakuwaje kizazi hiki cha mwisho cha kiburi na maasi? Rehema ingalipo bado tugeuke tumrudie Mungu. Itakuwaje kizazi hiki cha mwisho cha kiburi na maasi? Rehema ingalipo bado tugeuke tumrudie Mungu. Itakuwaje kizazi hiki cha mwisho cha kiburi na maasi? Rehema ingalipo bado tugeuke tumrudie Mungu.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio na furaha na amani mioyoni mwao wapunge mikono namna hiyo.
Oh, asante sana. Bwana na wabariki sana. Jamani, Bwana na wabariki sana. Sawa waimbaji Bwana, kwa kuwa watu wa Mirerani Central niliwaambia jana, ngoja leo niwatangazie mbashara sasa. Iko mikutano mikubwa miwili na kwaya inatafutwa katika jimbo hili. Tukio la kwanza linatafuta kwaya zisizopungua 20 na tukio la pili linatafuta kwaya zisizopungua 30 hapo. Tukio la kwanza inatafutwa kwaya zitakazoshiriki katika maadhimisho ya kiutume ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, miaka 150 ya utume. Na sherehe hizo kubwa itafanyika kwa jimbo zima, mahali ambapo katika Tanzania Rift Valley Field Injili ilianzia. Hapa TRVF au kwa mikoa hii mitatu Injili ilianza mwaka 1945 kule Karatu, na wakati huo katika baada ya vita vya pili vya dunia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na sherehe kubwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, 2024. Kwa hiyo inatafuta kwaya bora. Halo, nimesemaje? Best, yani best. Na best inapitishwaga na mimi nikiwemo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa ninawatieni moyo na nyinyi pia mjitokeze sasa. Nyimbo za kiutume ndio zinazotafutwa, lakini kwaya smart, kwaya yenye viwango, kwaya ambayo rekodi hiyo itafungwa, kwa sababu ndio tunaadhimisha hiyo, itakuwa imeingia kwenye rekodi moja kubwa sana na itadumu kwa vizazi vingi sana katika maadhimisho haya ya uhuru wa sherehe za kiutume. Mwaka 1874 kanisa la Waadventista Sabato lilituma missionari wa kwanza kutoka Amerika kwenda nchi za Ulaya. Wakati Ulaya haijahubiriwa bado, na baadaye ikahubiriwa kwa kupitia huyo mtu anaitwa John Andrews. Kwa hiyo sasa kanisa linafanya maadhimisho lakini na kuhamasisha tena upya kazi ya utume. Kwa hiyo hiyo ni dili ya kwanza basi kwa waimbaji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Heri yule ambaye ataichangamkia. Alafu dili ya pili ni mwezi wa 12 tarehe 12. Hiyo ni ya sherehe kubwa kwa jimbo, kwa sababu ni wakati wa ufunguzi wa ofisi za makao makuu. Ile ofisi ambayo tulikuwa tunachangia changia, tunachangia changia, tunachangia changia, na nyie pia mmechanga sana watu wa Mirerani. Sasa saa yake imefanya nini sasa? Imefika ya kufunguliwa. Hapo sasa tunatafuta the best choir. Unajua kuna kitu inaitwa best, alafu inaitwa best, inaitwa nini tena ile? Basi hizo sasa kwa jimbo zima, Singida, Manyara, Arusha, zinatafuta kwaya kama 30 hivi ambao watawekwa kwenye rekodi hiyo, watawakilisha kwaya karibu 100 ngapi huko. Alafu kumbukumbu hiyo itakuwa ni sherehe ya pekee sana kwamba na wewe pia ulikuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Kumbukumbu hiyo itadumu, uzinduzi au ufunguzi rasmi. Kwa hiyo kwaya za Mirerani basi nimekuja kuwatieni moyo kwamba ishambulieni hiyo fursa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wako watu wanajua sana kuhesabu gharama. Kwani itaniongezea nini nyumbani kwangu? Oh, sijui itanifanyia nini paka babati. Ngoja nikwambie, hii ni habari njema sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa Ulaya hauendi. Amerika nako pia haufanyi nini? Hauendi. Hauitwi kwa popote. Umri wenyewe ukiukagua unakaribia, yani wewe na kaburi mmetofautiana miaka 20. Hizi fursa zinapotokea tafadhali tujitokeze. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tungeni nyimbo za kusherekea, nyimbo za sherehe hizo, kumshukuru Bwana kwa ufili, kwa ujenzi wa makao makuu na vitu vya namna hiyo. Alafu sasa zitumeni tuzikague tena, ndipo sasa tutasema katika kwaya hizi zote sasa za field hii, kwaya 100 na point zimeonekana hizi, na najua hapa Mirerani zitapatikana kwaya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hili tangazo nipaswa kutoa jana, nimeitoa leo ili kuwasubiri ninyi ambao huwa hamtokei, na sasa leo umekuja. Bwana awabariki sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hey, kuna watu huwa wanakujaga kwa matukio. Basi pokeeni ndio tangazo na Bwana awabariki sana. Leo tena tunamshukuru Bwana, kuna wageni wetu wametutembelea.
Na leo sitaki kuwasimamisha wageni, nataka wenyeji wa wageni. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nani amemleta rafiki yake leo? Wale ambao anasema pastor, mimi leo nimeambatana na ndugu yangu, yaani wale wenyeji wetu wa mikutano hii, wale washiriki wetu wamekuja, kuna ndugu yake yuko hapa, rafiki yake yuko hapa, jamaa yake amemwalika, amemtembelea nyumbani, amekuja leo. Natamani wale watu ambao leo wamekuja na wageni wao, hata kama wamekuja siku zote hizo, wewe njoo hapa mbele leo. Leo nataka nikuombee wewe uliyeleta rafiki yako. Mlango wazi ajabu ule achwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Hebu angalia nini hapo nyie mlioketi hapo nyuma. Kila mtu hebu angalie pembeni yake. Kama kuna mgeni labda amekuja mwenyewe, mshike mkono. Ukishatambua huyu ni mgeni, Pastor Dastan anamsalimia huyu dada ambaye kama ni wa mara ya kwanza au ni mgeni, wewe mlete tu. Mlete tu. Basi ni mara ya kwanza, basi wache tu. Tafanyaje sasa? Angalia jirani yako kama ni mgeni, ni mwenyeji wa Cairo, wewe unatoka Mererani, lakini ni mwenyeji wa hapa Cairo au Migungani, wewe njoo tu. Njoo naye, tuna ombi maalum leo. Mchungaji Madu atatuombea tena leo kutuweka mikononi mwa Bwana. Aha. Hakuna wageni, wageni wameisha huko. Wageni wameisha, wageni wameisha, wageni wameisha. Mshike mkono, njoo naye, njoo naye. Amesalia tena mahali fulani. Oh, asante sana Madu. Bwana akubariki sana. Kila mtu amtafute rafiki yake mahali alipo. Aje naye. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Tusimame wote. Nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya haya umi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, bure mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe, nifundishe. Ikiwa nawe pia una haja na Bwana, una ombi maalum, tembea pia nyuma ya wageni hawa, tembea nyuma ya wageni hawa, ili Madu wanapoomba basi wote tujumuike pamoja. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Yote ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Bwana awabariki sana. Wote tunamhitaji Yesu. Wote wageni mliokuja, Bwana na atawaacha, Bwana atawatendea mema. Wale walioleta marafiki hawa, Bwana pia awabariki sana. Lakini wote tuliosogea, wote tunamhitaji Bwana. Mchungaji Madu ataomba kwa ajili yetu, nawe pia utaombea lile hitaji lako moyoni, na Bwana atubariki jioni ya leo. Pastor, karibu.
Wakati tunaenda kuomba, tuna boksi la maombi mahali fulani hapo, unaweza ukaandika hitaji lako kuanzia leo na kuendelea, tutaendelea kukabidhi Bwana. Kuna boksi pia la maswali mahali fulani limewekwa, kuna jambo fulani la kuuliza unaweza ukaweka. Basi Bwana awabariki sana. Karibu kwa maombi na tuamini. Baba na Mungu wangu, katika jina lako Yesu, asante mno katika mkutano huu. Wewe Mungu ambaye umeruhusu neno lako lihubiriwe mahali hapa, wewe uliyekubali sisi watumishi wako tuje tusikie sauti hii, jina lako Baba litukuzwe. Wengine tungelala makaburini, lakini umetupatia nafasi ya mwaka wa 2024 kulisikia neno lako la uzima mahali hapa Migongani. Ninakusihi Baba, kwa jina lako, neno hili linavyoendelea kwa baraka kwa wengine, liwe baraka kwetu. Na kushukuru binafsi rafiki yangu Bariki pamoja na mama wameendelea kuhudhuria katika mkutano huu, nami kwa imani natamani Baba kuwaona, ujapo mara ya pili natamani kuwaona. Wabariki wao na watoto wao. Kesho mama anasafiri kuelekea nyumbani kwa ajili ya kwenda kumsapoti kijana wake anayemaliza form 4. Ninaomba kijana wake akifanya mtihani, matokeo yakitoka yalete furaha kwa familia. Ibariki familia kama jina la mzee. Wabariki wale watoto, yule binti yetu mkubwa anapotafuta kazi, naomba katika mkutano huu uwe mwanzo wa kufunguliwa kwake. Wale vijana wetu wadogo ambao bado hawajafikia sekondari, naweka mikononi mwao, wazazi wao wanapowaona, Kristo wakutukuze wewe Mungu wetu wa kweli. Wameniamini, wameamini neno lako, wamekuwa wakijifunza, tumehudhuria nao katika mikutano mingi. Wakati umefika wa kukutazama wewe na Mungu wetu peke yake. Lakini wako marafiki hapa, majina yao siwajui, wamejitoa, wamekuja kwa miguu yao. Mama yangu anayepika pale amekuwa mbaraka, wakati mwingine akishuhudia, tukiomba naye Mungu lijibu wakati ule ule. Na kushukuru kwa kumpatia uzima, na kushukuru kumpatia afya, na kushukuru ninajua ipo siku Bwana utanena naye. Bariki katika mkutano huu. Wako waliokuja vijana kwa wazee, wamekuja wenyewe kwa miguu yao. Naomba Baba, mkutano unapoisha uishe kwa baraka kwao. Uwabariki watokapo, uwabariki waingiapo, uwatunze Yesu, uwapiganie na hila za yule mwovu, uwashindie Kristo. Siku ile Bwana ujapo, sisi na mkutano hili tutasema wewe ndiye Bwana tuliyekungoja. Asante Baba kwa kina mama hawa. Mama yule ambaye tulifika kwake tukaomba naye, wainjilisti wameomba naye kwa ajili ya mambo kadhaa, na amekuja akiwepo mama aliyetupatia kiwanja hapa kufanyia mkutano huu. Baba Mungu wangu, unapofanya mengine kwa wengine, kama wimbo ule, watendee mema na watoto wako. Sasa Baba, baada ya maneno haya, tenda jambo fulani katika mkutano huu. Mtumishi wako atakaposimama akianza kunena, ombi langu, ujumbe atakaotoa, hata kama ni sentensi moja, uponye maisha yangu, uponye na sisi sote tuliosogea, ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Ukizibariki kwa zetu zote, viongozi wetu wa kanisa wote na washiriki wanaounda kanda hii Mererani kule kule Tanzanite na kule Mbuguni, unavyounganisha kwa kazi hii, ni maandalizi ya kukutana wewe, katika jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki.
Asante sana, Bwana abariki sana. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea yeye, baraka gani tena amani, tegemea Yesu tu. Geme
Bila hatari
tegemea Mwokozi Yesu. Kuna wale ambao wako mbali na maeneo haya wangetamani kuuliza maswali. Leo kuna namba moja tumeitengeneza hapa na kazi yake ni kupokea maswali tu kutokea mbali. Wale walio karibu, box liko hapo, weka maswali yako hapo. Ni namba 07699 07699 1494. Narudia tena 0769914904. Utatuma maswali yako wewe ambaye uko mbali, lakini wewe uko hapa karibu, andika swali lako. Jana tulikuwa na somo la pekee sana. Jana tulijifunza ishara ya wazi kwa wale ambao wanatamani kuingia katika uzima wa milele. Yohana 3 na fungu la Yohana 3 na fungu la kwanza hadi la 5 ndio mahali ambapo tumesoma jana na tulisoma. Msomaji yuko wapi leo?
Nipo hapa.
Okay, msomaji yuko pale. Tulisoma mahali hapo. Yes, Nicodemus alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, Mwalimu, tunajua kwamba wewe unafundisha vyema. Nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele? Swali lifanana na yule mtu mmoja ambaye jina lake alikutajwa. Yesu akamwambia kwamba ukitaka kurithi uzima wa milele ni sharti uzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili,
Mara ya pili. Na Nicodemus akauliza ya kwamba inawezekanaje mtu mzima, mtu mkubwa, mtu mwenye umri wa kama mimi arudi tumboni mwa mama yake alafu azaliwe tena? Yesu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa nini?
na kwa roho
Na kwa Roho hawezi kuingia kamwe katika uzima wa milele au katika ufalme wa Mungu. Tukawa tumefuatilia jana kwa karibu ni kwa namna gani anaweza mtu kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Tukajifunza katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 3, kitabu cha Marko 1 fungu la 9 ya kwamba Yesu alitoka kutoka katika Uyahudi kule Galilaya akaja mpaka Yordani, naye akabatizwa. Na alibatizwa, na mara baada ya kupanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamjia kwa mfano wa hua. Na tukasoma tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, tukasoma katika Yohana sura ya 3 ya kwamba Yohana naye alikuwa akibatiza kule Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Tukahitimisha kwa kusema ya kwamba hoja si Yordani, hoja ni maji mangapi?
mengi,
Maji mengi, maji tele. Kwa hiyo kitabu cha Marko sura ya 16 aya ya 16, aaminie na kubatizwa huyo ataokoka. Jana tukasema mambo muhimu kwa wale ambao hawakuwepo. La kwanza, ili mtu aingie uzima wa milele ni sharti azaliwe kwa maji na kwa nini?
na kwa roho
Na kwa Roho. Na tukasema atazaliwaje kwa maji na kwa Roho? Kuzaliwa kwa maji maana yake ni lazima abatizwe. Na jana tulisema kwamba hatubatizi kwa maana ya kwenda kuoga, tunazika utu wa kale na tunaamka katika utu mpya katika Kristo Yesu. Kitabu cha Warumi sura yake ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 inaeleza ya kwamba kwa njia ya maji, njia ya ubatizo tunashiriki kifo cha Yesu Kristo na tunafufuka pamoja naye. Lakini tukasema ili mtu abatizwe lazima awe na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, awe amefundishwa na awe anafundishika. Lakini jambo la pili, awe ameamini. Lakini jambo la tatu tukasema awe ana uwezo wa kutubu. Lakini jambo la nne tukasema aungame dhambi zake. Akikamilisha haya mambo manne anaweza kubatizwa. Na kila ubatizo ulipotokea wa maji, nyuma yake ilifuata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alikuwa very systematic aliposema Atakaye zaliwa mara ya pili, na kuzaliwa kwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Tulijifunza katika kitabu cha Mathayo na kitabu cha Injili ya Yohana, kitabu cha Matendo kwamba kila aliyebatizwa kwa maji mengi, aliyekamilisha haya mambo manne, yeye alipokea Roho namna gani? Oh, kusanyiko limelala tayari. Roho namna gani? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Swali likaulizwa, je, mchungaji, mtu aweza kubatizwa tena? Je, aweza kubatizwa tena? Tukasoma katika kitabu cha Waefeso. Efeso nasema kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 ya kwamba Paulo akapita katika pande za Efeso, akawakuta watu, akawauliza ya kwamba je, ninyi mmempokea Roho Mtakatifu? Wakasema sisi hata kumsikia hatujasikia kabisa habari za Roho Mtakatifu. Yeye akawaambia, je, ninyi mmebatizwa kwa ubatizo wa nani? Wakasema tumebatizwa kwa ubatizo wa Yohana, Yohana Mbatizaji. Paulo akasema ni kweli, Yohana alikuwa anabatiza kwa ubatizo wa toba, lakini yupo anayebatiza kwa Roho. Baada ya kusikia hapo, Biblia inasema wakabatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakabatizwa mara ya pili. Kwa nini walibatizwa mara ya pili? Ni kwa sababu walijua kiasi cha ukweli. Kwa ukweli huo walibatizwa. Hawajapokea ukweli wote na hawajajua yote. Kama wewe ambavyo unanisikiliza jioni ya leo ya kwamba ndio wewe umeshabatizwa kwa maji mengi mahali fulani, lakini ukweli wa kwamba Sabato ni siku ya saba, ni siku ya ibada, haukujua kabisa. Na ndio maana tunakutia moyo ya kwamba hata wewe waweza kubatizwa kama wale wa Efeso wa mwanzo. Swali lingine likawa ni kwamba mchungaji, kuna ubatizo wa aina ngapi? Au ubatizo wa aina ngapi? Niliwaambia rahisi sana ili kuelewa. Katika masuala ya imani, wewe usihangaike sana. Unajua unaweza ukadanganywa kwa mengi, kwa sababu wengi yawezekana hata hatujui Biblia inasema nini. Wewe cha kuzingatia ni kwamba ukiona viko viwili ujue moja ni original na nyingine namna gani?
Ki.
Ni fake. Na nikasemaje jana kwamba ikiwa msalaba aliyokufa Yesu ni moja, Yesu aliyekufa ni moja, alafu mbingu tunayoiendea ni moja. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ikiwa wewe mwenyewe ulizaliwa mara moja, ukweli ni kwamba njia ya kwenda mbinguni ni moja. Kitabu cha Injili ya Yohana, Yesu alifafanua akisema ya kwamba na kuambia kwamba mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima.
Na uzima.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5 inasema Bwana moja, imani moja na ubatizo ngapi?
Mmoja.
Oh, mkutano, ubatizo ngapi?
Mmoja.
Moja. Jana tulisakafia hapa tukasema hakuna namna nyingine isipokuwa umezaliwa kwa maji na kwa nini?
Na kwa Roho.
Na kwa Roho. Ukizaliwa kwa maji na kwa Roho utaingia uzima wa milele, na hilo ni lazima ubatizwe. Na ubatizo ni wa maji mengi. Haijalishi huko nyuma ulibatizwa kwa namna gani gani, haijalishi hayo. Hoja ya msingi, we umefundishwa, umeamini, umetubu, umeungama. Wewe ukibatizwa, Marko anasema ya kwamba utarithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somo letu la leo, somo la leo lina kichwa kinachosema wakati tunapomsubiri Bwana tunapaswa kuwa wapi? Wakati tunapomsubiri Bwana tunapaswa kuwa kwenye kituo gani? Kituo, mahali ambapo tunamsubiri Bwana anapokuja. Ni hakika Yesu aliahidi kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ni ya 14. Hapa ndio tumeanza sasa. Sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3 inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Mwenu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mangapi?
mengi
Mengi, na kwenda kuandalia makao, ili mahali nilipo na nitakuja tena, ili mahali nilipo na ninyi mwepo vile vile mahali hapo. Ufunuo Yohana anaeleza pia ya kwamba tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Nataka niwakumbushe kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 8, tazama yuaja na nini?
na mawingu.
Na mawingu. Yesu anakuja. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja. Atakapokuja, swali la leo ni kwamba atawakuta watu wapi wakifanya nini? Hilo ni la msingi sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 fungu la 25.
Msomaji, sasa twende kwa spidi. Waebrania sura ya 10 fungu la 25 na Waebrania 3 fungu la 13.
Ibrania 10:25 Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika
Inasemaje? Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo,
pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
kwa kadri mnavyoona ile siku ya kuja kwa Bwana wenu inakaribia. Sura ya 3 fungu la 13, kitabu hicho hicho cha Waebrania.
Biblia inasema,
Hapa anasema ya kwamba msiache kukusanyika pamoja. Ndio
Waebrania 3:13 Biblia inasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo,
13 nasemaje? Lakini muonyane kila siku maadam iitwapo leo,
ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa nini?
Wa dhambi.
Wa dhambi. Asante sana. Kwa hiyo katika aya hizi mbili za mwanzo tunapata wazo la kwamba kwa kadri tunavyoona ile siku inakaribia, kwa kadri tunavyoona siku ya mwisho inakaribia, Biblia inasema ya kwamba msiache kufanya nini?
Kukusanyika.
Mkutano wa ujibu, msiache kufanya nini? Kukusanyika pamoja, muonyane, mtiane moyo, ili mmoja wenu asionekane ya kwamba amedanganywa kwa mambo ya dhambi. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watieni moyo ninyi kwa kadri mnavyoona ile siku inakaribia, msiache kukusanyika pamoja. Hapo tunapokusanyika ni wapi? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:18 na Wagalatia 1 fungu la 2.
Korinto,
Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 18.
Biblia inasema, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Biblia inasemaje? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
nasikia kuna kufarakana kwenu,
tunasikia kuna faraka hapo kwenu, na minusu na sadiki.
nami nusu na sadiki
Ishia hapo, mkusanyikapo kanisani. Na leo nataka nikutie moyo unifuatilie kwa makini sana. Waebrania anasema kadiri mwanavyo siku inakaribia, msiache kukufanya nini?
kukusanyika pamoja.
Kukusanyika pamoja. Paulo huyo huyo wa Waebrania aliandika hicho, lakini kwenye Wakorinto wa kwanza anajibu ni wapi watu wanakusanyika? Akasema mkusanyikapo
Sani.
kanisani. Aha, kumbe tunapaswa kusanyika kanisani. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisani. Wagalatia 1 fungu la 2. Galatia 1 fungu la 2, msomaji anasemaje?
Kitabu ni Wagalatia 1 mstari wa 2, Biblia inasema,
Inasemaje? Galatia 1 mstari wa 2.
nipo hapa mstari wa 2, na ndugu wote walio pamoja nami
Na ndugu wote walio pamoja nami
kwa makanisa ya Galatia.
kwa makanisa ya kule Galatia. Ishia tu hapo, sema ishia hapo.
Ndio.
Kwa makanisa ya Galatia. Nataka leo nataka nikufundishe jambo la ajabu sana. Mkusanyikapo, sio nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio kwingineko, ni kanisani. Ndio mahali Paulo, kwa sababu Paulo ndiye mwandishi wa hayo yote, ndio mwandishi, nyaraka zake zimetawala Agano Jipya lote. Mkusanyikapo kanisani. Sasa swali ni hili, kwa kadri muonavyo siku inakaribia, msiache kukusanyika. Wapi sasa? Kanisani. Kanisani ndio, kanisani. Kanisa lipi sasa? Wapi? Wapi hapo? Biblia inasemaje? Katika kitabu cha msomaji, wewe utaingia tu kwa kusoma kwa haraka kitabu cha Yohana sura ya 10, 16 na 17 na Waefeso 4 fungu la 4. Lakini kwa faida ya mwandishi anayeandika kule nyumbani na kule mbali, utasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 10, 18 fungu la 16, Samueli wa kwanza 17 na 47, na kitabu cha Wafalme wa kwanza 8:14 na Mambo ya Nyakati wa kwanza 13 na 12. Swali letu ni hili. Paulo anatuambia kwamba kadiri mnavyoona siku inakaribia kuja kwa Yesu, msiache kusanyika na msanyike kanisani. Kanisa ni wapi na kanisa ni nini? Kanisa ni wapi na ni nini? Katika kitabu cha Injili ya Yohana 10:16, 17 inasemaje?
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
16-17.
Hiyo ni sura ya 10 fungu la 16 na 17, Injili ya Yohana.
Biblia inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta,
Inasemaje? Na kondoo wengine nao na ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja mmoja.
Kundi moja na mchungaji ngapi? Moja.
Ndiposa Baba anipenda,
Ndiposa Baba yeye anipenda
kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
mimi, nautoa uhai wangu ili nitwae tena.
Amina.
Amina. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kondoo wengine nao ambao bado hawajawa kwenye zizi hili, nami imenipasa kuwaita ili liwepo zizi moja na mchungaji ngapi?
Mmoja
Unajua tangu juzi kama ulikuwa unanifuatilia na jana na hata leo, utagundua Biblia haina mbili mbili, ina moja moja moja.
moja.
Waefeso sura 4 na fungu la 4 nasemaje? Waefeso 4 na fungu lake ni la 4. Hebu fika tena pale, kuna jambo lingine linaongezwa hapo na Mtume Paulo katika habari ya jambo hili tunalolijadili jioni ya leo.
Biblia inasema kitabu cha Efeso 4 mstari wa 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Nasemaje? Aha. Mwili moja na roho moja, na kama mlivyoitwa katika tumaini la wito wenu. Ndio. Endelea fungu la 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
Bwana ni moja, imani ni moja, na ubatizo ni moja.
Amen.
Aha, Bwana ni moja. Watu wa Mungu, Bwana ni ngapi?
Moja.
Moja. Imani ni ngapi?
Moja.
Moja. Msalaba ni ngapi?
Moja.
Moja. Zizi ni ngapi?
Moja.
Mchungaji ni ngapi?
Moja.
Na mbingu ni ngapi?
Moja.
Mbingu ni moja. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kukusanyika na tunajadili habari ya kanisa kama Paulo anavyosema, na imani ni moja, kwa vyovyote vile hili kanisa lazima Yesu ahusike kwa 100%. Yeye kama mchungaji, sisi kama kondoo, kanisa kama zizi. Na hivyo basi, msomaji, twende kwenye jambo fulani la maana sana. Kitabu cha Hesabu sura ya 20 na fungu la 10 nasemaje? Hesabu sura ya 20 na fungu la 10. Na mwingine mngesaidiana wawili hapo, Kumbukumbu la Torati 32 na fungu la 3 na la 4, ili twende kwa spidi kidogo.
Hesabu 20 mstari wa 10, Biblia inasema, Musa na Haruni wakakusanya
Inasemaje? Inasemaje? Musa na Haruni wakakusanya
kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi,
mbele ya mwamba, akawaambia nini? Sikieni sasa enyi waasi, je,
je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Amina.
Amina. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 na fungu la 3 na la 4. Nasemaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 3 na la 4. Tunajifunza kidogo habari ya mwamba. Tunapita kwenye eneo hilo kwa sababu tumeshaambiwa tusiache kukusanyika, na mahali hapo ni kanisani, na mahali hapo panaitwa zizi, na Yesu anaita kwamba ni zizi lake. Tunatamani kujifunza foundation ya hilo zizi. Kumbukumbu la Torati 32 inasemaje?
Torati 32 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu wetu, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana na njia zake zote ni haki.
Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Mungu mwaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 62 na fungu la 7. Zaburi 62 na fungu la 7. Nenda kwenye Zaburi 62 fungu la 7, inasemaje? Zaburi 62, tunajifunza kidogo kuhusu mwamba, alafu nitakufikisha kwenye Agano Jipya pale.
Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu,
Kwa Mungu wokovu wangu, mwamba wa nguvu zangu,
na kimbilio langu ni kwa Mungu.
na kimbilio langu ni kwa Mungu.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sasa sura ya 16 na fungu la 18 anasemaje? Mathayo 16:18. Twende pale. Injili ya Mathayo sura ya 16 na fungu la 18.
Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Inasemaje? Nami nakwambia, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen.
Amina. Yesu anamwambia katika Agano Jipya. Unajua, tungekuwa na muda ningekupitisha kwenye mafungu mengi sana Ya kwamba Yesu yeye ndiye mwamba. Actually, yeye ndiye aliyekuwepo kule jangwani. Yeye ndiye ule mwamba uliotoa maji, Waisraeli wakanywa maji. Yeye ndiye yule mwamba, yule mwamba, yule mwamba. Hapa kwenye Agano Jipya sura ya 16:18 kitabu cha Mathayo anasema wewe ndiwe Petro. Neno Petro maana yake ni Petrus. Petrus maana yake ni maana wewe ni Kefa, yani wewe ni kajiwe kadogo, wewe ndio Petrus. Petrus ni lugha ya Kiyunani, Petrus, Petro. Lakini juu ya mwamba huu, maana yake yeye Yesu Kristo aliye mwamba wa zamani, mwamba wa jangwani, yeye ndiye mwamba aliyekuwepo na kanisa la Mungu kule jangwani. Yeye ndiye mwamba, na anasema juu ya mwamba huo atalijenga kanisa lake, na wala milango ya kuzimu haitalifanya nini?
Haitalishinda.
Haitalishinda. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba Yesu Kristo, na wala milango ya kuzimu halitalifanya nini?
Haitalishinda.
Haitalishinda. Wako watu wamechanganywa, wanaambiwa kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro, juu ya Petro. Ngoja nikukumbushe, wewe ungemfahamu Petro, ungesema nafuu lingejengwa juu ya Yohana, kwa sababu Petro hafai hata kuachiwa. Acha kanisa, yani hata kumwachia toyo haifai, acha kanisa. Yaani Petro si wa kuachiwa vitu. Petro yule jamaa anatembeaga na mapanga wakati wa kwenye maombi mlimani. Na Yesu anajua kabisa jamaa na mapanga na huku maombi yanapigwa. Ndio maana siku Yesu ile anakamatwa, yeye anachomoa panga. Alafu niambie kwamba huyu ndiye anafaa kuachiwa kanisa kweli? Na yeye mwenyewe yeye Petro, unajua kuna watu wanasingizia wanasingizia sana kanisa limejengwa juu ya Petro bwana, limejengwa juu ya Petro. Ngoja nikukumbushe, hakuna kanisa lililojengwa juu ya Petro. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu asingekuwa mtu wa kawaida kiasi hicho, asiye na uwezo wa kufikiri kwamba eti Petro ndio wa kuachia kanisa. Petro mwenyewe anasemaje katika Petro wa kwanza 2 fungu la kwanza hadi 5? Petro ni wa kwanza sura ya 2 fungu la kwanza hadi 5. Yeye mwenyewe Petro mwandishi anasemaje?
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Anasemaje?
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote,
na unafiki na husuda na masingizio yote.
ndiyo
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
yasiyogoshiwa, mpate kulia wokovu.
Ikiwa umeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, ni teule lenye heshima.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ukuhani mtakatifu, toe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen.
Ishia tu hapo. Yeye mwenyewe Petro anasema kwamba tuliendee lile jiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lile jiwe kuu, Efeso anasema jiwe kuu la pembeni, jiwe lile ambalo limekataliwa na wengi limekuwa jiwe kuu la wapi? La pembeni.
Na pembe.
Kwa hiyo kanisa la Mungu, na mimi sio kwamba naliita kanisa la Mungu. Mungu anasema kanisa langu limejengwa juu ya mwamba. Mahali hapo anasema mimi ni mchungaji na kondoo wengine ninao, si wa zizi hili, nami imenipasa kuwaita ili pawepo na mchungaji mmoja na nini tena, mchungaji mmoja na zizi moja. Kwa hiyo hadi hapo tumejifunza ya kwamba Yesu analo zizi moja, yeye ndiye mchungaji na sisi ndiyo kondoo wake. Ameliita kanisa lake, ameliita ya kwamba yeye ndiye mwamba mahali ambapo kanisa hilo limejengwa. Kwa hiyo kadiri tunavyoona siku inakaribia, tunapomsubiri Yesu, tunapaswa kukusanyika pamoja, wote pamoja, tukionyana katika kanisa la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika kanisa la Mungu tuonyane, tutiane moyo, ili wote asiwepo miongoni mwetu mtu mmoja akawa ameanguka Kwa sababu ya dhambi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na fungu la 4. Anasemaje? Wakorintho ni wa kwanza sura ni ya 10 na fungu la 4.
Biblia inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Inasemaje? Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
na ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo wasikilizaji wangu wa Kairo pamoja na Mererani na Migungani na kote na wageni mliokuja, nataka niwakumbushe kwamba ule mwamba ulikuwa ni nani?
Ni Kristo.
Ule mwamba ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba huo. Na katika jioni ya leo ngoja nikupatisha katika mambo fulani machache. Jambo la kwanza ni hili: Mungu analo kanisa lake akiliita zizi lake, na yeye mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika mwamba huo kanisa limejengwa na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kitabu kimoja kinachoitwa The World Christian Encyclopedia imeandika mambo yafuatayo. Inaonyesha kuwa duniani kote, mabara yote ziko dini tofauti tofauti zipatazo 10,000 ulimwenguni. Na kati ya hizo mojawapo ni dini ya Kikristo, na dini hiyo ya Kikristo kama sisi tulivyo hapa, ndani yake ina madhehebu 33,830 ulimwenguni kote. Na kila moja ya madhehebu hayo ya Kikristo 33,000 wanaamini kuwa ni moja kati ya kanisa la Mungu duniani. Sikiliza, duniani kote, dunia yote, wazungu wa Afrika na kila mwanadamu kote duniani, ziko dini. Unajua dini ni tofauti na dhehebu, uelewage mambo hayo. Dini 10,000, yani 1, 2, 3, 4 mpaka 1000 ya kwanza, ya pili, 10,000 ziko nyingi kama utitiri. Lakini moja kati ya hizo 10,000 mojawapo inaitwa dini ya Kikristo. Dini ya kinini? Ya Kikristo. Dini hiyo ya Kikristo unajua inaitwa Christian kwa sababu kuna wengine ni nyingine zinaabudu kila watu, lakini hao wanaoitwa Wakristo mojawapo kati ya 10,000 hiyo. Kwa hiyo 9,990 na ngapi? Na 9 yenyewe haihangaiki na Biblia, inahangaika na vitu vingine vyote vingine. Lakini hao wanaoshughulika na Biblia ina kitabu hiki cha The World Encyclopedia inasema ya kwamba kuna madhehebu yamegawanyika katika dini ya Kikristo 33,830, na katika 33,830, 33,000 zote, madhehebu 33,000 wote wanaamini kwa pamoja kwamba wao ni, yani kila moja 33,000, kila moja naamini kwamba ni moja kati ya dini au dhehebu au kanisa la Mungu ulimwenguni. Kwa hiyo kila moja ana claim, anadai ya kwamba yenyewe ndio kanisa la kweli, yenyewe ndio kanisa la kweli, na wenyewe ndio kanisa. Ndio maana ulimwenguni kote, nenda kafuatilie kote, utagundua kwamba ugomvi mkubwa wa wanadamu ni juu ya madhehebu ya kinini? Jamani, madhehebu ya kinini? Ya Kikristo, ya kidini, mchanganyiko mwingi, na kila mtu ana defend namna fulani, na kanisa imefanywa kama mali ya mtu binafsi, kanisa la mtu fulani, la nabii fulani, la nani fulani, la. Kwa hiyo vita kubwa ni kati ya madhehebu haya 33,830. Sasa swali inakuja, inakuwaje wanaoliamini Biblia moja yenye vitabu vyote 66 iliyoandikwa na waandishi tofauti tofauti wapatao 40 eti wazalishe 33,000 imani 33,830? Hiyo ndio mgogoro mkubwa sana. Lakini Mungu anasema ya kwamba Bwana ni moja, imani ni ngapi?
Moja.
Na ubatizo ni ngapi?
Moja.
Na moja, zizi ni moja, mchungaji ni ngapi?
Moja.
Ni moja, na wote wanapaswa kuitwa katika zizi lake. Sikiliza mpendwa msikilizaji, nchi ya Marekani United States Secret Services Internet website iliwahi kuandika kwamba ukitaka kujua noti feki ya fedha, angalia pesa ulio nazo, linganisha tofauti ya fedha halali, chunguza utofauti na sio mambo yanayofanana. Sikiliza, unaweza ukachanganyikiwa sana. Hoja ya msingi si kufanana. Hoja ya msingi ili uwe salama, angalia kinachotofautiana. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shirika hili linasema ya kwamba ukitaka kujua noti feki ni ipi na noti halali ni ipi, usiangalie kufanana, angalia kufanya nini?
Kutofautiana.
Kutofautiana. Huko kutofautiana ndio kutakakoleteleza original na feki, kwa sababu vingine ni photocopy kwa mujibu wa shirika hili la masuala ya internet kule Marekani. Na sasa swali linakuja, mchungaji, jioni ya leo, katika utitiri wa 33,830 wote Biblia wanasoma, wote Mathayo wanamsoma, Yohana, Luka, Waebrania, Ufunuo, wote wanasoma Mathayo, wote wanasoma Mwanzo, wote wanasoma Isaya. Inakuwaje pamekuwa na mambo haya mengi yanayochanganya? Mimi nataka nikuambie hivi, hata mimi ninajiuliza imekuwaje pamekuwa na mchanganyiko wa namna hiyo. Na mimi nikianza kufuatilia kufanana kwao sitaweza. Mimi ninakutia moyo, tende pamoja nami tuangalie tofauti. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini Biblia hii itusaidie kuelewa tangu mwanzo mambo yalikuwaje. Tangu mwanzo mambo yalikuwaje? Kitabu cha Mwanzo 7 na aya ya kwanza. Mwanzo 7 aya ya kwanza. Mwanzo 7 aya ni ya kwanza, nasemaje?
Biblia inasema Bwana akamwambia Nuhu,
Ehe. Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki katika kizazi hiki.
Amen.
Amina. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jenga safina. Unajua mpango wa Mungu tangu mwanzo, narudia tena, ilikuwa ni moja. Kinachofaa kwa wokovu ni moja. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Katika zamani za Nuhu, kilichoonekana kufaa si safina mbili wala tatu. Jenga nini?
Safina
Safina moja, ili aweze kuokoa watu wa kizazi kile. Na ngoja nikukumbushe tena, Waisraeli walipokuwa na kule jangwani, waling'atwa na nyoka kule jangwani kwa sababu ya malalamiko na manunguniko yao. Bwana akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba alafu amwinue. Hajatengeneza nyoka mbili, alitengeneza nyoka moja ili kila atakayeumwa na yule nyoka aweze kuangalia na aweze kupona. Ishara ya kwamba msalaba wa Kristo ni ngapi?
ni mmoja.
Ni moja. Kwa hiyo tangu mwanzo njia ya Mungu kuokoa watoto wake ilikuwa ni moja. Enzi ya Nuhu ilikuwa ni safina, ilikuwa moja. Sasa twende katika mambo fulani hivi. Kitabu cha Matendo 20 fungu la 28. Naacha baadhi ya mafungu sababu ya muda. Ngoja tuangalie yale mafungu muhimu. Kitabu cha Matendo 20:28 inasemaje? Matendo 20:28
Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu
inasemaje? Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
na lile kundi lote nalo, mpate kulilisha kanisa lake nani?
Mungu.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa lake.
Mungu.
Na mimi najitia moyo ya kwamba nakutia moyo na wewe pia, si ya mtu, ni yake nani?
Mungu.
Mungu. Kanisa lake Mungu.
Mungu
Jioni ya leo ningekuwa na muda mrefu ningekuambia kwamba twende sasa tulifuatilie hili la kanisa lake Mungu. Na ukumbuke tulishafuatilia imani ni moja na ubatizo ni moja na zizi ni ngapi?
ni moja.
Na kitabu cha Waebrania nasema kwamba msiache kukusanyika muonapo kadiri siku zinavyozidi kwenda. Na hapo tunapokusanyika ni panaitwa kanisa lake nani?
Mungu.
Kanisa lake Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 na fungu la 2. Wakorintho wa kwanza 1 na fungu la 2 inasemaje?
Biblia inasema Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Inasemaje? Kwa kanisa la Mungu lililoko wapi?
Korintho.
Korinto. Kitabu cha Wagalatia, kwa kanisa la Mungu lililoko Galatia. Kwa Waefeso, kanisa la Mungu lililoko Efeso. Kwa Mererani, kanisa la Mungu lililoko wapi?
Mererani.
Mererani. Kwa walioko Arusha, kanisa la Mungu lililoko Arusha.
Arusha.
Kwa hiyo kanisa lake Mungu. Aha, kanisa lake Mungu ilikuwaje basi? Twende nikupitishe kwenye mambo machache, na yawezekana tutaishia mahali fulani na kesho tutaendelea kwa sababu ya faida ya muda. Sikiliza. Mungu tangu mwanzo, tangu jamii ya wanadamu ilipokuwepo, alikuwa na kanisa lake tangu Edeni. Jamani, tangu nini?
Eden.
Edeni. Sasa naomba nifuatilie vizuri. Kitabu cha Mwanzo 3:15, kitabu cha Mwanzo 4 sura fungu la 26. Mungu alikuwa na kanisa lake, kanisa la Edeni, ambao walioshiriki ibada kule kanisani walikuwa ni Adamu na Hawa na watoto wake. Ili kanisa lilikuwa safi katika mafundisho yake, lilipokea maagizo na sheria za Bwana. Waliwahi kukaa. Ili kanisa liliwahi kuhudumiwa na Yesu na Mungu yeye mwenyewe. Katika Mwanzo sura ya 3 na fungu la 8 anasema siku moja Bwana alienda kuwatembelea, ila walikuwa wameshakula tayari ule mti, na hivyo wakawa wamejificha. Kanisa la Bwana kule Edeni. Kanisa likasafiri katika Mwanzo 4 fungu la kwanza, likasafiri mpaka kwenye Mwanzo sura ya 6 fungu la kwanza, lakini baadaye hili kanisa likajichanganya. Jamani, nikasemaje?
Likajichanganya
Likajichanganya, wana wa Mungu wakawaoa wana wa nini?
wa wanadamu.
Wa wanadamu. Katika Mwanzo sura ya 6 kanisa likaasi. Kanisa lilipoasi, lakini Bwana ashukuriwe kwamba katika generation hiyo walikuwepo waaminifu wengi katika imani ambao tutawaona siku Yesu atakaporudi, akiwemo mtu anayeitwa Habili aliyekufa kwa sababu ya imani yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanisa katika kipindi hicho cha miaka 4004 kabla Kristo hajazaliwa, baada ya kanisa hilo kuasi, Bwana akasema nitalijenga. Ndio akamwagiza sasa Nuhu kwamba alijenge nini? Safina, ili apate watu ambao watakuwa waaminifu na wengine wote awaangamize. Katika kipindi cha Nuhu kanisa likaanza awamu yake ya pili katika mwaka wa 2348 kabla Kristo hajazaliwa. Kanisa hilo lilianza na washiriki 8 tu, kama waimbaji walivyoimba. Walikuwa wa kanisa safi, likatembea katika maagizo ya Bwana, wakaendelea kukua na kuendelea kudumu. Kanisa likaendelea na kuendelea, lakini mwishoni tena katika Mwanzo sura ya 11 kanisa likawa limeasi tena. Wakasema na tujijenge mji, na tujenge mnara, na tufanye hayo yote waliofanya katika ule uwanja wa Dura pale. Wakasimamisha ule mnara mrefu wa Babeli, kama ulisikia. Kanisa likaasi tena masharti ya Bwana Mungu wao. Na katika kipindi chote hicho cha kuanzia mwaka wa 2348 kabla Kristo hajazaliwa, Mungu alikuwa na waaminifu wake akina mzee Nuhu pamoja na familia yake. Mungu akasema na tushuke tuwachafulie lugha. Twende tukashuke, kwa sababu analoliwaza mwanadamu siku zote ni baya moyoni mwake. Bwana akasambaratisha hiyo kizazi hicho cha wakati huo, akalisambaratisha kwa maana akachafua lugha yao. Bwana akasema sasa, baada ya watu kutawanyika kutoka kwenye mnara wa Babeli, walipotawanyika huko na kule, mwaka wa 1996 Bwana akasema nitatafuta tena mwaminifu mmoja katikati ya wanadamu wote ili niliweke tena kanisa langu. Mwaka wa 1996 kabla Kristo hajazaliwa, Bwana akamwita mtu mmoja anaitwa Ibrahimu katika Uru wa Ukaldayo, akamtoa katika ibada ya sanamu, akamweleza kitabu cha Mwanzo sura ya 12, sasa hiyo 1 hadi fungu la 3. Bwana Mungu akamwita Ibrahimu mwaminifu katika machafuko mengi. Kanisa likaanza tena, Likaanza na Ibrahimu mwenyewe, mtoto wake akafuata anaitwa Isaka, na mtoto wake akafuata anaitwa Yakobo. Naam, wakaendelea kusafiri na kusafiri na kusafiri, wakafika mahali katika nyumba ya Yakobo, uasi ukainuka tena. Mtu mmoja anaitwa Yusufu, mtoto wa nyumba hiyo, akaanza kuonewa wivu na ndugu zake, hila zikaanza, machafuko yakaanza tena. Alafu Yusufu akauzwa. Yusufu alipouzwa akapelekwa katika utumwa, mnafahamu kile kisa. Na hatimaye kanisa hilo nalo pia muda wake ukawa umeisha, miaka hiyo 1996. Baadaye wakaenda utumwani katika nchi ya Misri. Mwaka wa 1491 kabla Kristo hajazaliwa, Bwana akasema hapana, imetosha utumwa wa Misri, ngoja nilete tena kanisa langu kutoka Misri, nililete jangwani hapa. Bwana akamwita Musa kwenye kichaka cha moto kile ambacho hakiungui, akamwambia kwamba nimeona mateso ya watu wangu. Mungu akalileta tena wanawake wa Israeli katika jangwa. Huko alikwepo pamoja nao kwa njia ya nguzo ya moto usiku, na ile wingu lilikuwepo likiwafunika mchana. Bwana akalilea na kulitunza kanisa lake. Na katika Kutoka 32 fungu la kwanza hadi la 6, Waisraeli walitembea jangwani miaka 40, walikuwa wameendelea kuasi, lakini Bwana alikuwa na watu wachache waliobaki. Bwana kwenye kizazi cha kanisa hilo akajibakishia watu wawili wanaoitwa Yoshua na Caleb mwaka wa 1498. Kanisa hiyo ni katika awamu yake ya 4. Bwana anashughulika na kanisa lake. Mwaka kanisa likasafiri likafika katika nchi ya Israeli, Palestina, likajenga hekalu kubwa la Yerusalemu, hekalu la Suleiman, likakaa hapo Yerusalemu kwa miaka mingi mpaka miaka ya AD 70. Lakini kabla ya mwaka wa 4 kabla ya Kristo kuzaliwa, mwaka wa 4 kabla Kristo kuzaliwa, Bwana akasema nitaleta kanisa tena katika awamu ya 5 ambapo nitamleta Yesu mwenyewe. Ndiyo maana Yohana anasema sura ya 3 na fungu la 16, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
Penda ulimwengu.
Aliupenda ulimwengu naye akamtoa mwanaye pekee. Mwaka wa 31 wakati Yesu anakamilisha kazi yake, akasimamisha kanisa katika awamu ya 5, kanisa la Agano Jipya. Mathayo sura ya 4 fungu la 23 na Mathayo sura ya 10 fungu la 7. Katika karne ya kwanza, karne ya pili, karne ya tatu, kanisa la Mungu la Agano Jipya lilikuwa safi. Jamani, lilikuwa namna gani?
Safi.
Safi. Tarehe 7 ya mwezi wa tatu, tarehe 7 ya mwezi wa tatu mwaka wa 300, hapo shida ikatokea tena. Na ngoja nikukumbushe tena, katika karne ya 4 ndipo mambo yalipoharibika, ndipo yakaanza kuzaliwa aina hizo zote 10,000 niliyokutajia na 33,000 ya madhehebu mbalimbali duniani. Mwaka huo katika karne hiyo ya 4, nini kilitokea? Kuanzia karne ya 4 uongo ukaanza kuingia ulimwenguni. Ubatizo wa watoto wachanga ukawa sehemu ya dini na sehemu ya ibada, ibada ya wafu, maombi kwa watakatifu waliokufa, ibada ya siku ya kwanza ya juma. Kanisa likaanza kushika mapokeo badala ya neno la Bwana. Ibada ya sanamu ikaingia, masuala ya Easter ikaanza kuingia, na Biblia ikakanyagwa chini. Naam, Biblia ilipotaka kuinuliwa mwaka wa 34 ilibidi mtu mmoja afe kwanza ili injili isambae ulimwenguni, kwa sababu uovu umekithiri. Mtu anayeitwa Stefano akapigwa mawe kwa sababu ya ukweli wa Biblia wa kanisa la mwanzo. Kanisa hilo nalo pia likaasi, uasi ukaongezeka, miaka ikaenda, na waliosimama katika imani wakapigwa mawe, wakauawa kwa namna mbalimbali, mitume wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alishapaa. Ilipotimia mwaka wa 1517 baada ya Kristo, sasa kanisa likaanza awamu yake ya sita, inaitwa kanisa katika nyakati za matengenezo. Hapa ndipo watu wakaanza kuirudia tena Biblia.
Biblia ikasomwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1517, ikasomwa tena, watu wakaanza kuirejea imani ya kweli na ya Biblia ya kweli, hasa kitabu cha Warumi. Kikazaliwa kanisa linaitwa kanisa la Waprotestanti. Kanisa hilo likawa limeanza likiwa linadai ya kwamba madai ya Mungu wa kweli na neno lake yabaki kama yalivyo. Baadaye ikaendelea tena, uasi ukatokea. Bwana akasimamisha kanisa lake la awamu ya mwisho mwaka 1798 baada ya Kristo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza na hadi aya ya 17. Bwana akasema, sasa ninaleta kanisa la awamu ya mwisho, kanisa la masalio. 1798 kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza hadi 17. Mpendwa, mtu wa Kairo na mtu wa Migungani pamoja na Mirerani, jioni ya leo na kukumbusha ya kwamba Mungu analo kanisa lake, nalo limesafiri kwa miaka mingi tangu Edeni, na sasa tuko kwenye awamu ya 7 ya kanisa lake Mungu, na hakuna awamu nyingine. Tuko kwenye wakati wa mwisho, kanisa la wakati wa mwisho ambalo ni kanisa la masalio, ambalo hilo litakuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Hili kanisa litamwona Yesu atakaporudi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa swali inakuja, litabaki swali hili na kesho tutaanzia hapo kwamba sasa mchungaji, uliniambia kwamba ni 33,830 vipo duniani na bado Mungu anasema kwamba ninalo kanisa langu, na tumesoma katika historia yote ni kanisa la awamu ya 7, kanisa la masalio. Nitalijuaje? Kesho, karibu kesho. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kesho tutaanzia mahali hapo, na nataka nikwambie hautadanganyika tena, kwa sababu tunasoma katika neno la nani? La Mungu. Mungu hawezi kuacha, hawezi akawa na mchanganyiko na mgawanyiko na vitu vya namna hiyo. Kila mtu aabudu kama anavyotaka, kila mtu afanye aonavyo yeye. Mungu hana mpango huo. Zizi lake ni moja, msalaba ni moja, mchungaji ni moja, na siku atakaporudi atakuja siku hiyo na atatupeleka kwenye mbingu moja. Bwana atubariki. Bwana ana kanisa lake, na kutia moyo ya kwamba wewe pamoja nami tuwe sehemu ya kanisa la Mungu la wakati wa mwisho, kwa sababu siku anapokuja anasema atalichukua kanisa lake lililoandaliwa kama bibi harusi. Kwa kawaida hatuna bibi harusi wawili, bibi harusi ni moja, bwana harusi ni moja, Yesu Kristo peke yake. Ninakutia moyo uwe sehemu ya kanisa la masalio, kanisa la wakati wa mwisho, kanisa linalofunga historia ya ulimwengu. Nikutie moyo tena, usidanganyike, usivuruge kichwa, usiteswe ya kwamba ipi ni ipi. Wewe fuata neno la Bwana na Bwana atakuongoza. Kesho nitakupatia habari kamili kuhusu kanisa la Mungu katika kipindi cha mwisho mwisho kabisa. Bwana na atubariki kwa jina lake Yesu Kristo. Amina. Amen. Tusimame jioni ya leo na wale waimbaji wangu waje, tunapoimba wimbo tena, mlango uko wa wema, mlango uko wazi. Na unajua hatusemi milango, kumbuka hatusemi milango, ni mlango moja tu. Mlango ni moja na mlango uko wa wema, umeachwa wazi kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Na kutia moyo mtu wa Kairo, injili tuliyoileta katika viwanja hivi ni injili ya Biblia na Biblia peke yake, kwa sababu tunajua hata sisi tukiondoka, ingekuwa mimi ni nabii fulani au ni mtume fulani, nikiondoka nimeondoka, lakini neno la Bwana litadumu milele na nini na milele. Karibuni na Bwana atubariki sana. Kitabu cha wimbo nambari 110, tusimame wote na tusogee hapa mbele, walio kule mbali waje hapa, waje hapa mbele, tuombe pamoja jioni ya leo. Mlango uko wa wema, mlango Huo Yesu ufungua kufunga goa. Tembea, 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 mlioko kule mbali, waimbaji njoni hapa mbele. Tembea, naona kule nyuma kwenye magari, njoni tu hapa mbele tuombe jioni leo. Mlango hukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri, taifa yote wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu. Tembea, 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 tembea ulioko kule mbali. Tunataka kuomba sasa. Bwana aliacha mlango mmoja wazi kwa ajili ya wote, matajiri kwa maskini, watu wa mataifa yote. Hatuna milango mingi, hatuna damu mbili iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu peke yake. Hatuna misalaba miwili, ni msalaba moja. Uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi, wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu hushinda. Tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi, wazi kwangu. Bwana awabariki sana. Jamani, Bwana awabariki sana. Jioni ya leo tena ninawakumbusha ya kwamba uko mlango umeachwa wazi milele, na huo unamsubiri kila mtu ajaye, tajiri kwa maskini, watu wa kila aina. Nataka nikukumbushe hivi, laiti jamii ya wanadamu ingekuwa inafuata neno la Bwana kama ilivyo leo, tusingekuwa katika mchanganyiko wa namna hii. Kusingekuwa na nafasi ya kila mtu anafanya anavyoona, anavyotaka. Na Mungu ametulia tu. Mungu ametulia tu, anaangalia kila mtu anafanya. Hivi karibuni pamekuwa na kanisa ambalo wanawake wa kanisa hilo wanaingia wote uchi. Uchi kabisa. Na they are believers. Wako watu wanaamini. Wengine hivyo, mambo ya ajabu sana. Ajabu sana. Unajiuliza, hivi kwa nini Mungu amenyamaza kwa namna hii? Kumbe amenyamaza ili kwamba wote tufikiwe na Injili kutoka katika neno lake takatifu na kila mtu afanye uamuzi ulio sahihi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio kwamba hayaoni hayo, anaona huo mchanganyiko wote na ametulia, na jina la Bwana limetumiwa sana. Limetumiwa ni jina la hilo la Yesu na Biblia hiyo hiyo na maandiko hayo hayo, lakini wanadamu wamegeuza kama wanavyotaka wao. Jioni leo Bwana nakusaidie udumu na ubaki na ufanye maamuzi ya pekee kuwa katika kanisa la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka nikukumbushe hivi, mimi unavyoniona hapa sina kanisa. Sina kanisa. Aliye na kanisa ni Mungu.
Kwa nini? Yeye ndiye mwamba na yeye ndiye alikufa kwa ajili ya kanisa lake, na siku atakapokuja atakuja kulichukua kama bibi harusi aliyepambwa kwa nani? Kwa mume wake. Nashangaa siku hizi pamekuwa na vitu vya ajabu sana duniani. Makanisa, kila mtu anatokea tu, anajiamulia tu, anaanza tu, anafanya tu kwa namna hiyo. Ngoja nikumbushe, na watu wanafarijiana wakisema ya kwamba hizi tu ni njia tu, ni njia. Na ngoja nikuambie, Bwana analo zizi moja, mchungaji moja na mbingu moja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana aamshe shauku ya pekee leo ya kwamba uwe na uhakika kwamba kwenye zizi ulilopo ni zizi la Bwana, ambapo yeye mwenyewe ndiye mchungaji wa zizi hilo. Na Bwana atusaidie mchana wa leo, jioni hii ya leo. Hebu mshike tena jirani yako mkono, uliye karibu naye. Shika mkono, shike tu mkono. Hata waimbaji shikaneni mikono. Unajua ndio saa ya jioni, tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba. Unajua mbinguni tutaingia kama familia, tutaingia kama jamii ya waliokombolewa, tutaingia kama jamii wanaotoka kwenye zizi moja na mchungaji moja. Na ndio maana siku Yesu anapokuja hatuendi tumkute yeye kule. Anakuja yeye atuchukue nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, je, amebatizwa? Je, amebatizwa? Muulize, muulize amebatizwa. Akibatizwa sema amina. Jamani, kama amebatizwa sema nini? Amina. Alafu muulize kwamba ni ubatizo gani? Ziko nyingi sana, unajua ziko nyingi sana. Hebu muulizane. Sasa hiyo aliyokuambia sijui kama inafaa kusema amina. Kama ni ubatizo maji mengi, sema amina. Kama hajabatizwa kwa ubatizo maji mengi, mwambie nafasi bado ipo katika mikutano hii. Alafu wewe mtie moyo, tembea pamoja naye hapa jioni ya leo. Tutaomba pamoja naye. Wewe tembea naye, tumwambie twende, twende. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo. Tembea naye, tembea naye, mtie moyo. Mtie moyo, mtie moyo, mtie moyo. Mtie moyo, mwambie twende rafiki. Mwambie twende rafiki. Nafasi ni kwa ajili yako. Twende, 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 twende. Nafasi ni ya kwako. Nafasi ni ya kwako. Nafasi ni ya kwako. Je, kuna mtu amefanikiwa kutembea na rafiki yake? Je, yupo hata moja? Je, yupo hata moja? Oh, asante sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Je, kuna mwingine tena? Je, kuna mwingine tena? Mchungaji, mshike mkono. Hao marafiki wawili washikeni mkono. Kolewe. Maskini matajiri kwa mataifa yote. Je, kuna mwingine tena? Watembee wawili wawili, wawili wawili. Oh, asante sana. Bwana akubariki sana. Wawili wawili, kila mtu na rafiki yake. Tie moyo, tie moyo. John hapa mbele. Uko mlango umebaki kwa ajili ya mtu fulani. Uko mlango umebaki kwa ajili ya mtu fulani. Je, kuna mwingine tena? Msihi sana. Msihi kwa jina la Bwana. Mwambie kwamba unakwenda kwa Yesu. Unaenda kwa Yesu. Hauendi kwa mtu, hauji kwangu, ni kwa Yesu. Tafadhali tembea. Tembea. Usifanye moyo wako mgumu. Mkiri Yesu. Umeshajua ukweli kwa kiasi hichi. Bwana na akuokoe. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie.
Ukubali amana ya upendo, mlango wazi ajabu
Uliachwa wazi kwangu.
kwangu, kwangu, wazi, wazi kwangu.
Bado mkiwa mmeshikana na rafiki yako mkono, shike sasa mkono, tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Shikaneni mikono. Mbinguni tutaingia kama ndugu, kama jamaa, kama marafiki waliokombolewa, waliodumu katika zizi la Bwana, waliodumu kukusanyika. Tunapomaliza beti la mwisho la chorus yake.
Si ajabu uliachwa wazi kwangu,
Iko nafasi imebaki kwa ajili ya mtu fulani.
kwangu, kwangu, wazi, wazi kwangu.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tuombe sasa. Funga macho yako pamoja na rafiki yako mliyeshikana mikono. Baba mwema, Mungu mtakatifu wa milele, asante kwa sababu katika ulimwengu uliochanganyikiwa bado kuna original, bado kuna kanisa ambalo we mwenyewe unaliandaa, kanisa lisilo na ila wala kunyanzi, safi, takatifu, unaloliombea, ambalo kazi ikikamilika utakuja tena ulichukue ulipeleke nyumbani mbinguni. Na wale watakatifu watakuuliza, hawa nao wanatoka wapi? Ndipo wewe Yesu utajibu ya kwamba hawa ni wale wanaotoka katika dhiki ile kuu, ambao waliyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Na umesema ya kwamba unalo zizi na imebidi waite wote waje katika zizi lako, ili pawepo na zizi moja na mchungaji mmoja. Zizi liko duniani likiwa na watu kondoo ambao wakitoka kwenye zizi hili wanapelekwa kwenye Yerusalemu ya mbinguni. Sasa Bwana, leo tumeshikana mikono sisi kila mtu na mwenzake, tukitiana moyo kwamba rafiki, songa mbele. Tukitiana moyo ya kwamba rafiki, hakikisha uwe kwenye zizi la Bwana. Tukitiana moyo ya kwamba tutaingia mbinguni kama marafiki waliokusanyika, kama Waebrania wanavyosema, walioonyana, waliotiana moyo katika zizi la Bwana, na Yesu akiwa ndiye mchungaji wetu. Ninaomba Bwana tusaidie katika kusanyiko lote, kila mmoja kama alivyomshika jirani yake mkono, siku parapanda itakapolia, tupatie nafasi katika makao ya waliokombolewa. Tupatie nafasi Bwana, kama tulivyoshikana mikono leo hapa, tushikane mikono siku ile tukipongezana ya kwamba mwaka ule wa 2024 katika viwanja vya Kairo nilikuona rafiki, nilikushika mkono siku ile. Karibu sasa tufurahi kwa pamoja katika nyumba ya Bwana Mungu wetu, katika sherehe ya mwana kondoo. Lakini Bwana, kabla ya sherehe hiyo kubwa na katika Yerusalemu hiyo mpya kabisa ambapo mambo yote yatakuwa mapya, ni sharti tuanze kwanza kuwa kwenye zizi moja na mchungaji wetu awe mmoja, Yesu Kristo. Tunaomba Bwana utusaidie. Tusaidie. Ninajua ya kwamba jambo hili ni kubwa mno. Watu wameteseka kwa habari ya dini na madhehebu, debate nyingi, wengine umeuana kwa ajili ya vitu hivyo. Lakini Bwana tunashukuru kwa sababu sisi hapa Kairo neno lako Bwana li hai, bado neno lako linatuongoza hata sasa, limeshaanza kutuonyesha nuru. Jina lako na libarikiwe. Kesho tutaendelea tena, tutaangalia kwa undani pasipo haraka, tukipitia neno kwa neno. Tunachotamani kwa njia hii tuokolewe, tunachotamani siku moja tuokolewe. Ni kweli Yesu, mikutano imekaribia mwisho. Naam, ninaomba tusaidie tufanye maamuzi ya hakika na ya kweli. Wako ndugu wanahitaji kubatizwa, wako kule nyumbani, tunawaombea. Ninaomba wabariki, wasichelewe kabla mlango haujafungwa, wajitoe kwako, wajisalimishe, wajiunge na zizi lako. Lakini wako wengine wako hapa katikati yetu wana sita sita, mioyo yao ni mizito, itakuwaje na itafanye itakuwaje? Basi nikutie moyo rafiki ulioko mahali hapa, Yesu atakushika mkono, yeye atakupigania, kwa sababu yeye hata na hivyo ndiye anayejua kesho yako ina rangi gani. Ninaomba Bwana jioni ya leo ile kwaya ya Songa Mbele ukaibariki, ile kwaya ya Jangwani ukaibariki, Mererani East ukaibariki, Mererani yenyewe Central ukaibariki, Kama kuna kwaya Mbuguni ukaibariki, kule Ndia mtu ukabariki, wote waliokuja kwa huduma ya leo ukawabariki, Mzee Togolani ukambariki, Mchungaji Madu ukambariki, wachungaji wote jeshi pamoja na Mchungaji Dastan wote wabariki, majirani zetu uwabariki wote, mama aliyetupatia umeme mpaka tunaongea kwa sauti ukambariki yeye na nyumba yake, majirani waliotega masikio yako kusikia neno hili ukawabariki. Neno lako hili la jioni ya leo litoshe kuwa tafakari ya usiku mzima leo, ya kwamba je, niko kwenye zizi la Bwana? Na kesho sasa tuje tena tulione kwa namna nyingine. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina. Amen. Bwana na awabariki sana.